Hello, what's up everybody? Jina langu ni Toa King Mohamed. Hii ni In The Box Get 2Know. Kama jiunga mara kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na comment, utakuwa umetisha. Pia tupo na Kokoriko Online TV. Kama jiunga mara kwanza, usisahau kusubscribe, kulike, utakuwa umetisha sana. Bana, niko maeneo ya Shoppers hapa Scarlet. Niko na mwanangu ambaye anahusika na masuala mazima ya show za Arusha. Bana, niko na Clayton. Bana Clayton, mambo vipi?
Oya, kama kawa brother.
Mzuka.
Mzuka ni mwingi jo.
Mbona kinyonge hivyo?
Unyonge ni sehemu ya hatua watu ambao hawana hela. Ukiwa hauonyeshi unyonge unaweza ukaanza kuombwa hela. Kwa hiyo tunajitetea.
Kwa kwa bwela.
Si ndio?
Bana, kwa mtazamaji anayekuona kwa mara ya kwanza, mjitambulishe.
Yeah. Mimi naitwa Clayton Curtis Msosa. Ni CEO wa The Arusha Comedy Show. Nipo Arusha kwa almost mwaka sasa tangia nimerudi Arusha. Tumekuwa tukiandaa shows za comedy. Hiyo ni introduction fupi sana ya kwangu. Maana nikisema nijitambulishe nina jalada refu sana.
Naam.
Na
Bana, tumeona siku tarehe 16 umeandaa show yako.
yeah.
Vipi, kitu ambacho kigezo cha kufanya uandae show hii kwa siku ya leo tarehe 16 ni kitu gani?
Kigezo ambacho kimefanya niandae show ya leo ni chali yangu Leonardo. Nilivyomcheki nikamwambia, oya mamenu, unaonaje ukatimba Arusha? Akaniambia it's okay man, tufanye hiyo Golden Monday. So nikaona tumekuwa tukifanya Blue Monday kwa sababu leo ni wiki ya 12 tangia tumeanza kufanya show hapa Scarlet. Kwa hiyo tukasema tuazimishe wiki yetu ya 12 tukiwa na a Golden Man. Na nadhani watu wengi ambao wako wanafuatilia comedy wanajua Leonardo ni golden man kwenye masuala ya comedy Tanzania. So tukaona why not tusifanye leo siku ya leo show na Leonardo, and it's happening man. Yeah man.
Okay, baada ya show hii ya Leonardo, je, tutegemee kitu gani kutoka kwako kwa Arusha?
Okay, kwa Arusha kila wiki tunafanya show ya comedy hapa Scarlet. Kwa hiyo watu wategemee tutaendelea na show zetu za kila Jumatatu hapa Scarlet, ila mwezi wa 11 anakuja Hallelujah tena. Kwa hiyo Golden Monday ya mwezi wa 11 itakuwa ni Jumatatu katikati ya mwezi wa 11 atakuwepo Hallelujah hapa. Yeah.
Na tumeona show kwa mkoa wa Arusha za comedians zimekuwa chache sana.
Yeah.
Tukiangalia kwa Arusha na tukiangalia ndo ya kwanza.
Yeah.
Kitu gani ambacho kimekuhamasisha kufungua kwa maeneo haya hapa?
Okay, so kipindi niko Dar, sababu nimekaa Dar es Salaam kama miaka 5 hivi, nilikuwa nafanya show kwenye event za watu, nimefanya Watu Baki, nimefanya Cheka Tu, nimefanya Punchline, nikaenda nikafanya show Mwanza. So nilivyokuwa Dar nikaona Arusha ni plain sight. Arusha hamna show za comedy. Tulikuwa tuna bando la kicheko lakini ikawa haipo consistent. So tukaona wa mbona kama kuna tobo hivi Arusha ni gani? Ndio tukaja tukasettle. Kwa hiyo kuanzia mwaka jana tuko Arusha tuna push, na hatimaye leo hadi nyinyi mmekuja kutuhoji, maana yake tumepiga hatua man. Yeah man.
Okay, mwitikio kwa upande wa comedy kwa Arusha umekaaje?
Okay, mwitikio uko slow, lakini tunachomshukuru Mungu ni kwamba uko slow, lakini ni slow but sure. Yeah, tunaenda taratibu taratibu lakini sure. Kwa sababu hadi MC Pilipili na yeye ameona Arusha ni sehemu ya kuja. Kwa hiyo tarehe 25 pia mwezi huu atakuwepo MC Pilipili Metropole. Kwa hiyo maana yake tunaona kuna progress hadi MC Pilipili anataka kuja Arusha, maana yake hatufanyi kazi bure. Yeah.
Mchungaji sasa hivi.
Mchungaji, pastor.
Kwa watazamaji ni kuone hapa kionjo kidogo ili kwa kuja kwa siku ya leo aweze kufika maeneo haya hapa Scarlet.
Mimi bana nimeshasema mambo ya vionjo siku hizi sifanyi kwa sababu mimi nishajua mimi nachekesha man.
Naam.
Mimi ni mtu fani.
Wewe ni mtu fani.
Wazee mimi nachekesha man. Ukitaka vionjo ingia YouTube andika Clayton Msosa utaniona pale, kwa sababu angekuwa ni mwanajeshi usingemwambia mwanajeshi hebu nirushe kichura nione wewe ni mwanajeshi.
Umetisha mwanangu. Bana, Clayton Msosa. Bana, okay, tumeona kwa chuja kwa comedian nimekuwa sana ni chache. Je, kwa kumove kwenda kuchukua wasanii wa Arusha kwenda kufanya kwenye hizo baadhi ya stand up comedy za Dar es Salaam vipi?
Okay, so plan ni nini? Tunafanya show kila wiki ili kuwakuza wachekeshaji wa Arusha, kwa sababu njia pekee comedian anakuwa ni kupata stage time. Kwa sisi tuna room ambayo inawapa watu stage time ili akitoka akaenda mkoa mwingine asiende kinyonge. Kwa maanake plan zipo, tunafanya hizi shows, kuna comedians tushawaona akina Ali, akina Sam, akina JT. Sasa hivi tunaona improvement kubwa. Kwa maana yake sasa hivi na uhakika tukasema, oh brother Evans Bukukwe, heshima yako bana, naomba Ali aje da ni gani aje afanye showcase. Inakuwa ni uhakika kwamba tunaamini Ali akienda anaua. Yeah, na ni kweli Ali Mafi is the best comedian in Arusha sasa hivi. Mimi mwenyewe sipandi stejini baada ya Ali. Yaani Ali ni comedian mbaya, na hiyo inakuwa hivyo kwa sababu gani? Ana room ya kushowcase kila wiki. Maana kila wiki Ali anafanya dakika 15 plus. Kwa hiyo maana yake hii room inajenga watu.
Maana hata mimi juzi nilikuwa niko Mwanza tarehe 14 kulikuwa kuna show Mwanza, Rock City Comedy. Nilikuwa na show Dodoma mwezi uliopita kwa MC Pilipili. Najiona nikishika mic naona kabisa mwenyewe nimekua, yani maana hii stage inatusaidia. Kwa hiyo Arusha to other regions, to the world inakuja soon. Yeah.
Unaambia nini mashabiki zako bwana kutazama mpaka sasa hivi bado hawana taarifa za hapa Scarlet?
Okay, mimi naambia wazee msiache kuja Scarlet. Hata kama taarifa ya leo utasema umeipata kwa kuchelewa, kila Jumatatu tuna Blue Monday hapa. Kiingilio ni kinywaji tu au chakula. Kwa hiyo mnaalikwa sana mje Scarlet, kwa sababu bila nyie sisi hatuwezi kuchekesha viti. Kwa hiyo tunaomba mje muendelee kutusupport man, sababu Arusha ni sehemu ambayo ina watu wenye talent kuliko sehemu yoyote Tanzania man. Watu watabisha watakubali, lakini hata ukiangalia kina Dcomic, kina Mzee Shayo, ukiangalia kina Munga, yani machali huko Dar es Salaam, yani wanatuwakilisha vizuri kinyama. Kwa hiyo watu waendelee kuja, watu support, alafu watu wachie sisi tufanye kazi ya kuwachekesha.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Bwana, jina langu naitwa King Mohamed, niko na Clayton, niko maeneo ya Scarlet. Bana, baadaye jioni nitakutana hapa hapa Scarlet kwa kiingilio cha shilingi 20,000 tu kwa mtu mmoja bana. Sasa subscribe, ku like na comment, tukomment kwenye social media na kupataje?
Mimi kwenye social media unanipata kama Clayton Msosa. Lakini kitu cha muhimu kabisa kukipata kwenye social media kuliko Clayton Msosa ni The Arusha Comedy Show. Yeah, hichi ndo cha msingi sana sababu utapata taarifa nyingi sana kuhusu show yetu kuliko ukinifollow mimi. Yeah.
Bana, shukrani sana. Sasa subscribe, like na comment, tukomment mpaka next time.
Asante sana.
I'm out. Ciao.